Sasa at least ungeenda huko nje, hata uende ununue huko nje.
Haikuwa ikuwe hivi.
Wasichana wao ununuliwa by the way, unasikia?
Ona, cheki. Haikuwa ikuwe hivi.
Eh?
Ona, cheki, come.
Huh? Kukusikiza nini? You lying on me like all this while for 2 years.
Acha, cheki.
For 2 years.
Haikuwa.
Like you're not even ashamed of yourself.
Ah, ah, cheki, Nisikize, Sugar, cheki.
Eh? Oh, hata usinishike. Usinishike. Huh? Usinishike. What is your sugar?
Ona, sugar.
Me, oh, so mimi ni sukari, si ndio?
Ah, Sikia. Sometimes kusikia ni poa.
Ah, leave me alone.
Nisikize man.
Ah, niache.
Cheki. Ona.
Babake ameandika Mary na Anastasia na brother yake.
Na brother yake.
Maureen hayuko.
Yeah. Hello guys, hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kituo Smart KE TV team and the family. We appreciate manze. Mnasikia venye mambo yanaweza kuendelea, but we are here to help this family labda waweze kupata usaidizi, mostly the Maureen aweze kupata usaidizi, kwa sababu as the way we see, tunaangalia this other person anajiita nani? Anajiita Mary. Mary it's like ameshikana na auntie, lakini auntie hataki kusema ukweli. Na there's this lady called Anastasia. Anastasia ni msichana mwenye wamekuja na mamake kwa hiyo familia na ameweza kuoleka kwa hiyo familia, anajiita Anastasia. So mi nimesikia Anastasia ako area. Anastasia ako area. So my question to you is this. Do you believe in auntie or not? Because auntie is here na auntie anaweza kuongea maneno. So sasa ashasema Mary ni sister ya Anastasia. Na alikuja hapa akisema mama ya Anastasia akioleka kwa hiyo familia, Maureen alikuwa na miaka ngapi? Maureen alikuwa na miaka 10 na kitu, 14.
14.
Na saa hizi anasema tena huyu ni mtoto wake. So tuko hapa na auntie, tunataka tusikize kutoka kwa auntie. Kama unapenda umbea basi comment down there, napenda umbea, alafu subscribe, ucomment, ushare na ulike. Usisahau kusubscribe. Subscribe, road to 100K subscribers. Subscribe, comment, share and like if you are learning something here, if you are being empowered, if you are being entertained and if you are being learning something here. So tuko hapa na auntie, tunataka tusikize kwa auntie vizuri. Auntie, how are you?
I'm fine.
Auntie, hata hatuchakujua jina. Tuambie unaitwa auntie nani? Yeah.
Naitwa Auntie Wanja.
Auntie Wanja.
Eh, ndiye huyo mimi.
Auntie Wanja.
Ehe.
Auntie Wanja kutoka wapi?
Auntie Wanja ni wa kutoka Murang'a. Na ndiye auntie ya kina Mary na Maureen.
Mary Na Maureen.
Eh.
Ndio venye alibaki peke yake kwa hii familia.
Ndiye alibaki peke yake.
Auntie, umesema Anastasia ashakuja. Ako Kenya.
Eh, ako Kenya.
Amejua hii mambo yamelipuka.
Asa jua. Nikuwa hajajua watu wakati alinipigia nilimwambia tutaongea nikitoka pahali niko. Sasa tutaongea sasa jioni ndio nataka niende nikifika, si unajua ombea ombea.
Ombe, ombe.
Ndio hiyo sasa.
Auntie, ni unajua kuhusu hii familia?
Okay.
What you know about this family?
Hii familia kwetu tumezaliwa watu wanne.
Wanne. Wewe?
Kijana watatu na mimi peke yangu. Sasa mimi ndio nimebaki na baba yake na Mary.
Kina Mary.
E, baba hawajuangi yako wapi. Ni mimi tu najuanga pahali yako.
Baba ya kina Mary labda ako wapi?
E, yako.
Ako wapi?
Ako hii Kenya.
Na mbona alihepa watoto wake?
Okay, ni juu ya kwa kina mama yake kulikuwanga na mambo 1 2 3. Unajua kuna boma inajuanga kutembea tembea kiuchawi nini mambo mingi. Eh,
So wewe unajua penye yako.
Najua penye yako.
So, hii familia before ifike kwenye iko ama ikae penye iko, wewe unaielewa aje? Wewe ndi kwa sababu uko kwa familia.
Mimi kwa familia ni familia haikuwa na imani. Hawakuwa na imani juu mama yake Mary alikuwa mtu mbaya sana. Ni ule wale wa mama wa kutembea tembea, kujua mengi. Eh. Ni wale wa kutembea tembea kwa wachawi. Yaani ni mtu alikuwa na mambo mingi sana.
Okay, labda ningependa kuuliza mbona mzee aliamua kuoa bibi wa pili?
Okay, wacha sasa kwanza nikupe siri ya kwanza. Unaona Anastasia? Mama ya Mary alikuwa amezaa Anastasia. Tukachukua Anastasia kakiwa katoto kadogo. Alikuwa amezaa na brother yangu. Tukapelekea huyu msichana mwenye ameolewa step sister huyu wa pili.
Step sister sasa, step mother.
E, walikuwa marafiki hata wakati alikuwa Ameoa.
Ameoa.
Sasa unaona? Kwa hivyo Anastasia ni dada ya nani?
Ya
Ya Mary. Sasa unasikia? Na yeye ndiye first born. Mary si yeye first born. Sasa.
Unaona?
Anastasia ndo first.
Ndiye first born. Na familia wenye walikuwa najua hiyo mambo yote ni mimi na brother yangu, sisi wawili. Lakini Anastasia wakati alikuwa nilimwambia, Nilimuelezea nikamwambia, wewe ni dada Ya Mary.
Ukaambia Anastasia? ya Mary.
Lakini hakuna watu wengine wanajua.
Wanajua.
Wanajua. Na Anastasia anajua ni mimi nakuanga na document. Sasa unaona? Anastasia mambo ya document anajua.
Na mbona hamkuweza kuambia labda Maureen mapema kuwa there's another mother? Kwa sababu okay, Anastasia alikuja, mama ya Anastasia alikuja kwa hiyo familia lini?
Tuseme 1990 hapo.
Tuseme saa hii okay, alikuja tuseme saa hii like 9 years back.
Eh.
Sasa ni 2020?
Sasa tuko 2026.
Sasa tuko 2026.
Eh.
So alikuja
Juu Anastasia si yako na miaka 38.
Anastasia kuna miaka ngapi sasa?
Tuseme sasa 38, 37 hapo. Kwa hivyo na Anastasia ni wa 88, 89 hapo. Si unaona? Unaona Anastasia ndiye mkubwa kuliko Mary.
Kuliko Maureen. Mary.
Eh. Ndio maana nimekuambia Anastasia ni wa 88, 89 hapo juu. Sasa hii anaelekea 37, 38 hapo. Eh.
So hapo ndo Anastasia yako.
Eh.
So swali langu ningependa kuuliza, why are you fighting hii familia iende kwa kina Anastasia than the family that you know? Kina Maureen sasa.
Okay. Kwenye wacha kwanza nikuambie kitu kimoja. Unaona kwenye document na kwenye will babake ameandika Mary na Anastasia na brother yake.
Na brother yake.
Maureen hayuko.
Maureen hayuko.
Eh, juu Maureen ni wa nje ya Ya ndoa.
Ya ndoa.
Sasa ile mama yake alikuja kujua venye kinaendelea, alisema hata
So saa hii baba ya Maureen akikuja hapa atasema venye wewe unasema?
Eh.
Maureen
Huyo ni kaka yangu akufe nikufe.
So mtu yote, watu wangapi wanajua hii mambo hii kwa familia iko?
Ni mimi na yeye. Si unasikia wengine walikufa?
Wewe na nani?
Mimi na brother na baba yao. Hakuna mtu mwingine anajuanga hii mambo. Na sasa Anastasia ni kumgusia gusia ile ya juju. Si ile ya kidani.
So mama Anastasia saizi yako wapi?
Mama Anastasia alikufanga. Si mama Anastasia ndiye mama Mary. Umesikia venye nimekuelezea kitu ya kwanza? Anastasia alizaliwa na mama ya tukaiba mtoto ya Mary.
Eh, kuna mahali sielewi.
Unasikia venye nimekuelezea kitu ya kwanza?
Aya, Nieleweshe sasa.
Nimekuambia Anastasia tulimchukua akiwa mdogo. Tukapelekea ustep.
Mama.
Du walikuwa urafiki na nani?
Haya. Wakati mlimchukua kwa Mama Mary.
Ehe.
Si ndio?
Eh.
Kwani Mama Mary hakujiuliza mtoto wake alienda wapi?
Yeye anajuanga mtoto alikufanga. Alijua mtoto alikufa hospitali.
Mlimuiba akiwa wapi?
Na mimi ndio nilienda nikamchukua.
Twende. Haya, akajua mtoto alikufa.
Eh.
Tuende nalo.
Unajua mtoto akikufa akiwa mdogo hupeangwi wakuzaliwa hospitali.
Sasa Huyu mwenye sasa mnasema step mother ni nani?
Step mother
Mwenye amekuja kwa hiyo familia wakati sasa nani amekufa?
Step mother ni mwenye amechukuliwa, aliolewa wa kulea hawa wengine. Sasa akulea akina Mary na Maureen na huyu brother yake.
So yeye hajazaa yoyote?
Yeye hana mtoto yoyote na kakaangu.
Yeye alilea tu.
Eh.
Alilea Anastasia.
Amelea Anastasia kukakua katoto kadogo. Anastasia hata ukimuuliza anajuanga mamake, alikuwa anajua mamake ni nani?
Ni huyo.
Ni yule step mother.
Huyo step mother sasa
Na ndio maana hawa wanasema step mother ndiye mama nani?
Mama So wanasema hivyo.
Anastasia. Eh, wao wanajua hivyo.
Haya, So huyu step mother ako wapi?
Step mother bado wako na baba ya Mary.
Sasa wanaamini baba ako na step mother.
Ako uhai. Eh. Lakini hawajui baba yao anakuanga wapi.
Story alai. So mumeishi na Maureen hizi miaka zote.
Eh.
Whichever tujui ni ukweli ama ni uongo.
Hata Mary wote.
Maureen mmeishi naye miaka yote. So how will you do about Maureen? What will you do?
Maureen kenye najua mamake alitoka nje ya ndoa.
Sasa mtamsaidia aje? So mama Maureen yako wapi? Yes. Nataka kuuliza.
Mama ya Maureen ndiye mama Mary na ndiye mama Anastasia na ndiye mama huyu kijana mwenye akili yake imeruka. Hawa watoto wangapi?
Mama wewe, Mama una
Hawa watoto wanne. Si mimi ndio nakuambia mambo yote.
Ni wa mama Lakini hapa hivi umeniambia vizuri, Mama Mary ndo mama Anastasia.
Si ndio nimekuambia mama Anastasia na Mary ni dada na ndugu. Sivyo ndio nimekuelezea? Lakini hao wanajuanga Anastasia ni wa step
mother.
Ni wa step mother. Juu nasikia tulichukua Anastasia kakiwa katoto kadogo. Wajua mtoto mdogo sasa hivi hata ukimchukua hawezi jua mamake ni mgani.
Story hata mimi sasa inanichanganya.
Hapana. Hivyo ndivyo kuko.
Anastasia nahitaji mtu mwingine wa familia yenu.
Anastasia atakuja.
Na si mtu mwenye mnajuana na yeye.
Sasa kwa familia, na ndio maana nimekuambia maybe Maureen ako na mtu mwingine wa kwa kina shosho yao.
Nakwambia hivyo, mimi I don't understand.
Uta understand kila kitu Maureen. Na unaona Anastasia akiingia kesho, utaelewa kila kitu.
So utaleta hapa Anastasia kesho?
Kesho atakuwa. Kesho Anastasia yako.
Me I don't understand this kwa sababu nasema hivyo unanicomplicate. You are complicating my mind.
Kwa nini?
So mimi hata sasa sijui mama ya Maureen ni nani, sijui mama ya Anastasia.
Nimekuambia kitu kimoja, wewe ndio hunielewi. Wewe kuna kitu hunielewi. Nimekuambia Mary, Anastasia, Maureen na ubla zake wote ni Ni familia moja.
familia moja.
Lakini hao watatu wao wanajuanga Anastasia ni wa step Lakini Anastasia si wa step Unasikia?
mother. mother. Anastasia ndo mwenye familia.
Ndio nimekwambia familia iko na siri. Na kwa familia kuna kuanga na siri mingi sana. Hata ni venye watoto wamefanya hiyo siri zote sijulikani. Hiyo ni kitu yenye unasemanga nitakufa nayo.
So we kama auntie hawa watoto utawasaidiaje? Because you know more about them. Huh?
Okay.
Utawasaidiaje?
Kulingana na mimi, Mary na dadake na brotherake au naweza wasaidia. Lakini Maureen huyo hapana. Juu unaona Maureen si wa damu ya brother yangu.
So hii chuki Maureen anasema ukweli ilianza kitambo.
Chuki ni ya kitambo, si ya kuanzia saa hii.
So mnamchukia kuanzia kitambo.
Okay, wewe kama saa hii ujue bibi yako ametoka nje ya ndoa na ameleta mtoto, unaweza mpenda wewe? Kama wewe kama familia yenu inaweza mpenda? Haiwezi mpenda, si ni ukweli? Haiwezi mpenda. Kwa nini mnalazimisha mimi nimpende? Kwa nini mnanilazimisha mimi kama baba yake hampendi, mwenye alikuwa anaita baba? Mimi mwenyewe mbona mnataka nimpende? Alafu kitu kingine next, kwa will hayuko. Hakuna jina ya Maureen. Mnataka nifanye aje? Hebu niambie venye hata mimi nitafanya. Juu Maureen hana chochote.
Ni mambo ni ngumu.
Ni ngumu, ndio maana umeona nimehisi kunyamaza na hii mambo.
So pesa zao ziko wapi? 2 million, 10 million, 10 million. Kwa Mary amesema hana.
Mary ako na yake. Mary ako mwenye hana ni Maureen. Maureen ndiye alisema hakuenda. Na nikamwambia tulienda naye kwa bank. Nikawapea kila mtu 10 million, 10 million. Hiyo ilikuwa mamake aliniambia akikuja kufa nipe Maureen milioni 10 na huyu milioni 10. Lakini nyumba ya Loilo si ya Maureen.
Ni ya nani?
Ni Anastasia. Hivyo ndivyo kuko.
Haja Mungu asimamie Maureen. Mimi naombea.
Hivyo ndivyo kuko. Na ndio naona si unasikia na Maureen alikuwa anasema nyumba ya Anastasia anaipigania. Juu kwa will kumeandikwa Maureen ndiye atachukua ata nini? Atachukua huko. Na nini ndiye atachukua Anastasia.
Lakini si anasema ni mamake alikuwa yeye aliachiwa na mamake.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mama Maureen
Maureen amesema Maureen amesema atatafuta roya. Wacha akuje na roya na mimi nikuje na hizo document na will penye imeandikwa.
Mama Maureen penye huko, kama unasikia hii mambo na wewe ndio uliachia huyu mtoto nyumba, if you are listening to this, kujia ndoto kwa mtoto wako muelezea ajue kila kitu. Yeah. Kuja tu kwa ndoto, onyesha mtoto wako venye mambo iko. Sababu things are not good on your daughter. So mwenye alikufa ndo Mama Maureen.
Mama Maureen alikufanga na ndiye Mama Mary na Anastasia.
So please Maureen, Mama Maureen, wherever you are, just come in a dream. Speak to your daughter. Bure siku zuri. Siku zuri. Watoto wako wanateseka penye wako.
Maureen ndiye anateseka peke yake.
Huyu ni ndugu aliyekuwa bwanako. Lakini mambo ni machache.
And she's just here just smiling.
Yes.
And you are smiling.
Mbona nisicheke na ni kitu iko? Mbona nisicheke?
So you are happy. Are you happy or not?
Si wao ndio walianza hizi mambo zote. Sasa nani anaumia? Maureen ndiye anaumia.
Better.
Mimi hakuna mahali naumia.
Maureen ndiye anaumia. Hata Mary haumii.
Eh, mimi hakuna mahali mimi.
Na wewe pia unajua.
Juu Mary hawezi umia juu ako amerithi kitu.
Sikiza, pia unajua Maureen anaumia. And you know very well Maureen anaumia.
Sasa nitamsaidia aje? Na ndio maana nimekuuliza unataka nimsaidie aje? Hiyo ndio swali. Nitamsaidia aje juu kwa will hayuko. Hakuna kitu anarithi huko. Unataka tufanye aje?
Lakini Proofs ziko wapi?
Jua wengine anajua hawezi mgawia. Nini?
Juu will inasomwanga mzee akikufa.
Hapana, hii iliandikwa na babake wakati kuliko Ako uhai.
Mzee hajakufa. Wewe Si ndio? Will ilisomwa lini?
Haijasomwa.
Alafu
Si mimi nasoma venye kulingana na venye imeandikwa juu ni mimi niko na kila kitu. Kila kitu ni mimi niko na document venye babake alisema wenye watarithi mali yake. Yeye ndiye aliniambia niweke kila kitu.
Hapo ndo nani aliimba akasema Kiande, Baba nifungulie mlango uliyefungwa. Kuna milango zimefungwa hapa. Na yafaa God aanze kuintervene katika hizi milango.
Hakuna mlango imefungwa.
Si kwa ubaya auntie. Auntie huyu mtoto atata chinyonga.
Na mbona unatetea mtoto hivyo sana?
Mnataka Simtetei.
Unamtetea aje? Kwani kuna kenye umepewa?
Mimi nafikiri kuna uongo tu.
Kwani kuna kenye umepewa?
Sijapewa kitu.
Juu kutoka mwanzo umeanza kutetea Maureen, Maureen, Maureen. Hutetei ya wengine, unatetea Maureen peke yake.
Natetea yeye kwa sababu umeiona mwizi wa sukari akikuja amelamba sukari. Na anasema hajalamba sukari lakini sukari.
Na sasa ukweli na ukweli ikisemeka utasema aje? Juu kweli itajileta.
Mimi sijamtetea, mimi nasema na feel.
Juu kweli itajileta.
I'm feeling like kuna uongo. Kwa sababu wewe ulijuaje will iliandikwa hawa?
Na kuambia, uacha nikuambie.
Na mzee hajakufa. Will usomwa kama mtu amekufa.
Na ndio nimekwambia yeye aliandika mapema. Babake aliandika mali yake, mwenye atarithi mali yake. Kwa hivyo hakuna will imesomwa, nimekuambia kumeandikwa.
Uko na mzee?
Mimi mzee wangu alikufanga. Wakati nilitoka kwake sikukaa akakufa.
Mwenye anaelewa hii mambo akucha atueleweshe juu huku. Huku si kuzuri yani.
Kuko hivyo.
Nabaki kucheka.
Wajua ukweli utajileta. Mimi niko na mali yangu, kwa hivyo hakuna kitu yao nataka.
So wewe una support Anastasia abebe mali aende nazo?
Mimi simsupport. Wajua kila mtu atachukua urithi wake. Wakati ukifika kila mtu atachukua urithi wake. Tuseme kama Maureen nani? Anastasia alipewa Ruiru. Aende achukue mali yake. Kama Mary alipewa Nairobi, aende achukue. Ule mwingine kama ataenda kurithi kwa kina babake huko, babake alinunua saba kijana, aende achukue urithi wake. Kila mtu ako na urithi yake. Na ndio unaona Anastasia anapigania hiyo ya Ruiru. Unaona haulizi ya Mary. Wewe mbona hujiulizi, mbona haulizi ya Mary? Mbona Anastasia na ako na Na Anastasia ako na pesa.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu nilikuwa nimeacha kwa nyumba ikicharge.
Hujakuja na simu?
Na hapana. Wakati tuliongea na Anastasia niliweka simu kwa charge, mimi nikatoka.
So hauna simu hapa?
Hapana.
Location ulitumia ulikuja nayo aje?
Alinielezea nani, Mary alinielezea venye nitakuja.
Tulikutumia location.
Eh.
Ulikuja.
Si nilikuwa na simu.
So location.
Unajua ukiwa na simu ukituma location, si unajua location ameniambia ni place ni Ruiru pahali fulani, kuja direct. Si nitaenda pahali hiyo place ameniambilia.
Ile siku mtachukua masimu zenu mweke kwa meza hivi. Uweke yako, Mary aweke yake. Siwaambii kenye kitatokea.
Hakuna kitu baya kitatokea. Jua ndio walianza hii vita. Juu kama hawangeanza hii vita ya sijui boyfriend sijui nini, haingefika hapa.
Mary ameoleka. Mary ameoleka.
Tungekuwa tumetulia hivi.
Mary ameoleka.
Bado.
Mbona hajaoleka?
Ako dating. Ana date bado.
Na unawajua vizuri. Mary ako dating.
Ana date.
My true fan. Mume watch kuanzia episode 1. Walio tulioanza na wao. Kuna wenye tulianza na wao. Kuna wengine walichoka. Sasa tulioanza na wao from first episode ya Loyalty Test. Najua kuna watu tulianza na wao hapa na bado saa hizi tuko na wale watu tuko na wao kwa hii episode. Wengine walianzia 2, wengine walianzia 3, wengine walianzia 4.
Wenye tulianza na wao. What do you understand about this story? It's just a simple question. If anything you understand about this story, comment down there. Do you trust the auntie? How many of you trust the auntie? Mi nataka tu nione wangapi mna trust auntie. If you trust auntie, just put a green emoji kwa comment section na kwa live chat. If you trust auntie, just weka emoji ya green pale kama una trust auntie. Na kama hautrust auntie, niwekee ile ya heartbreak, ile emoji ya love imebreakiwa katikati hivi, imekatwa katwa ya heartbreak, niwekee pale, cause mimi mwenyewe si niko katikati, ni kama namuelewa, ni kama simuelewi. So kama unamuelewa, comment there, sema mimi naelewa auntie, weka emoji ya green. Na kama uelewi auntie, weka heartbreak emoji. Hivyo tu tutambe nalo tu, tutumie emoji leo ku comment. But kama unaweza andika kitu, write something, cause auntie, I don't know. Auntie, do you have anything maybe kusema kwa kamera? Maybe you have anything kusema kwa kamera tukimalizia. Nimekupea dakika moja, wapee ujumbe watu wote. Pea Anastasia, pea Maureen, pea Mary, pea familia yake yote, pea mtu yote mwenye unajua. Dakika 2 nimekupea, ongea umalize.
Okay. Mi kwangu kama auntie yao Wanja, mimi ndio nilikuwa na siri zote, nilikuwa nimeficha siri zote sawa. Na leo ndio siku ya kusema ukweli, na ukweli umeanza kujulikana. Na sasa ukweli kesho ndio itajulikana zaidi. Mimi nilikuwa tumezaliwa kwetu watu wanne, sisi tumebaki na baba Mary. Na Maureen amejua ukweli, yeye si wa familia yetu. Sasa kutoka leo Maureen amejua yeye si part wa familia yetu, na wamekuja kujua Anastasia ni dada yao mkubwa. Sasa ndio maana niko hapa nikisema ukweli ujulikane, na kutoka kesho Anastasia anaingia akuje ajue ukweli yote, akuje aseme ukweli yote venye iko. Hivyo ndio tu huko ukweli umeanza kujulikana. Kila kitu itakuwa sawa. Nawapenda sana. Mcomment, mu unsubscribe, tupatane kesho.
Unaambia mupatane kesho Anastasia akiwa.
Akiwa.
Anastasia akiwa.
Juu aliladi leo.
Anastasia ako na pesa.
Ni Auntie Mado.
Ni Auntie Mado. Auntie, nisalimie. Auntie, ulikuja na njia gani? Auntie, ulikuja na njia gani? Eh?
Oi.
Ulikuja na njia gani auntie? Eh? Ulikuja na njia gani? Hii ama hii?
Nilipita hii.
Sasa ukiona ukitoka na hii njia si unaweza fika kwenye ulikuwa unaenda.
Hapo niko salama, nikienda nitafika.
Niandikie namba yako basi, nitakuhitaji kesho. Niandikie namba yako hapa tu. Nitakupigia utuletee Anastasia. Tuone mambo sasa. Hii ndo namba yako. Ndakusave
Wanja.
Auntie Wanja. Auntie Wanja.
Auntie mwenye siri yote.
Auntie wa masiri.
Auntie wa masiri ndiye huyo.
Auntie, nimekeep namba yako na nimeisave Auntie Wanja. Do you see?
Nimesi.
Nitakupigia usiku tuone kama utatuletea nani kesho. So unaweza enda na njia tu venye ulikuja, rudi tu venye ulikuja. My people, mimi nimesema thank you.
Mimi nimeshukuru.
Asante auntie. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Mimi nimesema asante kwa sababu Mungu umesimama na sisi na Mungu umeweza kutupea uhai. Na huyu mtoto Maureen ndiye anaumia sababu hata wewe ukiona, I don't know. So mi siwezi buy maneno na siwezi ya trust kulingana na venye walikuwa wanaongea. Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Ningependa sana kama mngenipea ruhusa, labda niweze kuongea na Maureen kidogo, naye niambie anaelewa aje kuhusu hii mambo. Then from there tunaweza meet Auntie Wanja tomorrow na huyu msichana anajiita Anastasia. So mi sina lingine, mimi nimesema asante. Kama kuna kitu ya comment, you can comment down there at Kituo Smart KE TV. Alafu utatuambia wazo lako ni lipi. Tupatane next time. Bye bye.